Watazamaji, kama wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Noel Lucas, nikwambie tu karibu. Ili kuwa na afya bora ni muhimu kuzingatia mambo ya msingi ambayo yataweza kuboresha hali yako ya kimwili, kihisia na kiakili. Sasa hii leo tumekuandalia mambo ya msingi ya kuzingatia. Mambo hayo ya msingi ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi madogo madogo kama vile kutembea, kukimbia, kuogelea na kupanda milima husaidia kuboresha mzunguko wa damu, afya ya moyo na hivyo husaidia pia katika kudhibiti uzito uliokithiri. Fanya pia mazoezi ya nguvu. Hapa tutazungumza mazoezi ya kuinua uzito. Mazoezi haya ni muhimu, hivyo yanasaidia kuweza kujenga mwili, pia kuupatia mwili nguvu, hivyo husaidia kuboresha kimetabolic. Kitu kingine cha pili, hakikisha unakula lishe bora. Tumia vyakula vyenye virutubisho. Hakikisha mlo wako unahusisha vyakula vya asili kama vile mboga mboga za majani, matunda, nafaka kamili, protini kama samaki, kuku na maharage. Pia tumia mafuta ya afya. Mafuta kama vile mzaituni ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako. Epuka matumizi ya vyakula vya kisasa. Hapa tazungumza vyakula ambavyo vina mafuta mengi, sukari nyingi, chumvi nyingi. Vyakula hivi vinaweza vikakusababishia matatizo kama vile matatizo ya moyo, kupatwa kwa shinikizo la damu, hata pia kuongezeka uzito uliokithiri. Namba tatu, zingatia kwa msimamo wa kiafya. Zingatia msingi wa maisha bora kwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hivyo usikalili kuwa maisha ni kula tu ama kufanya mazoezi, bali ni mtindo wa maisha wa kudumisha usawa wa mwili, akili, pia kihisia. Hii ni pamoja na kufanya uchaguzi wa afya katika kila kipengele cha maisha yako. Namba nne, kipengele cha muhimu cha kuzingatia, epuka tabia zinazohatarisha afya yako kama vile uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupitiliza. Vitu hivi vinaharibu afya na kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo, mapafu na saratani. Epuka matumizi ya dawa za kulevya na kemikali hatarishi ambazo zina uwezo mkubwa wa kuweza kudhoofisha afya yako kwa ujumla. Kitu cha tano na cha msingi cha kukizingatia ni pamoja na fanya ufuatiliaji wa afya yako. Fanya ufuatiliaji wa afya mara kwa mara. Ikiwa unahitaji, tembelea daktari wako kwa uchunguzi wa kawaida kama vile kupima shinikizo la damu, kiwango cha sukari kwenye damu na uchunguzi wa saratani. Kupima afya yako mara kwa mara kuna uwezo wa kuweza kukusaidia kuweza kutambua matatizo mapema na hivyo huweza kusaidia kuweza kuepuka magonjwa ambayo yanaweza yakaja kujitokeza kwa ukubwa na kuathiri afya yako. Fuatilia hali ya uzito na kiwango cha cholesterol. Udhibiti uzito wako na kuhakikisha unapata viwango bora vya cholesterol na shinikizo la damu ni muhimu kwa afya ya moyo pia hata mishipa. Kitu kingine cha msingi cha kukizingatia ni pamoja na hakikisha unasimamia mafadhaiko. Jifunze mbinu za kusimamia mafadhaiko. Mafadhaiko ya muda mrefu yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuathiri afya yako kwa kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo, kisukari, hata pia matatizo ya akili kama wasiwasi, pia hata unyogovu. Weka ratiba ya kufanya mazoezi kama vile kupumzika, kupumua kwa kina, kutafakari au yoga. Hivyo kitu cha msingi cha kukizingatia, hakikisha unajipatia muda wa kuweza kupumzisha akili yako na kuweza kujifurahisha wewe mwenyewe. Hii ni muhimu sana kwa kuweza kuboresha afya yako ya kiakili pia hata kihisia. Kingine kitu cha msingi, hakikisha unazingatia ratiba zako za usingizi. Pata usingizi wa kutosha. Fanya juhudi hiyo kwa masaa 7 mpaka 9 kwa kila siku. Usingizi wa kutosha ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya mwili pia hata kiakili. Unasaidia sana katika kurekebisha mwili, kuimarisha mfumo wa kinga.
Na husaidia katika kupunguza mafadhaiko. Epuka pia punguza matumizi ya vifaa vya elektroniki. Hapa tazungumzia masuala ya simu, kompyuta kabla ya kulala, kwani mwanga wa bluu una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuathiri usingizi wako. Kwa kuzingatia mambo haya, una uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikia afya bora kwa muda mrefu na kuweza kuboresha ustawi wako wa kimwili, kiakili, hata pia kihisia. Hivyo sina la ziada, sina budi kusema na washukuruni sana wote ambao mmekuwa mkifuatilia video zetu ambazo tumekuwa tukiziposti kila mara katika chaneli hii ya Safari ya Afya. Nashukuruni sana, asanteni sana.